14.
And verse 14.
Upendo wa Kristo watubidisha.
The love of Christ, it strains us.
Hebu nisome hapo kwa Kiingereza, kwa Kiswahili imewekwa vizuri.
Okay.
Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 14.
1 Corinthians, 2 Corinthians, chapter 5, and verse 14.
Biblia inasema,
The Bible says,
maana upendo wa Kristo watubidisha, maana tumehukumu hivi ya kwamba mmoja alikufa kwa ajili ya wote, basi walikufa wote.
the love of Christ constrains us. Because we judge this, one died for all, then we are all dead.
Tena alikufa kwa ajili ya wote, ili walio hai wasiwe hai tena kwa ajili ya nafsi zao wenyewe.
He died for all, not to live for themselves, for themselves.
Wasiwe hai kwa ajili ya nafsi zao wenyewe, bali kwa ajili yake yeye aliyekufa akafufuka kwa ajili yao.
Not to live to him who died and rose up again for them.
Wewe uliyeamini Injili, uelewe maisha yako sio yako.
If you believe in the gospel, your life is not your life.
Haya maisha ni kwa ajili yake yeye aliyekufa akafufuka kwa ajili yako.
It's for him who died and rose for you.
Kwa sababu bila yeye una hukumu ya mauti.
Without him, you have a judgment of death.
Mauti ya mwili na mauti ya roho.
The death in the flesh and the spirit too.
Una hukumu ya Mungu inaitwa mauti ya pili, ni ya kutupwa jehanamu milele.
You have a judgment of God. It's a second judgment to be in the hell of fire.
Kwa sababu ya Yesu aliyekufa mahali pako, sasa wewe ni hai.
Because of Jesus, who died in your place, now you are alive.
Kwa hiyo uhai wako unapaswa uwe kwa ajili yake yeye aliyekufa kwa ajili yako.
Your life is for him who died for you.
Hebu sema amen. Na huo ndio Ukristo.
This is Christianity.
Ndio maana watu wa dini zingine wanachanganyikiwa, wanaongea maneno wasioyajua.
They tend to be confused. They speak and don't understand.
Ukristo sio dini.
It's not religion.
Yaani wakisema Ukristo sio dini, nasema sawa, hamkosei.
You say, okay, you're faulting.
Ukristo ni ushirika na Mungu aliye hai.
It's communion with the living God.
Punga mkono wako.
Wave your hand.
Hivi unaelewa ninachosema? Wala usikae kushindana.
Don't just then strive.
Wengine wana dini, sisi hii sio dini.
Others they have. It's not a religion to us.
Unaweza ukaifanya dini,
You can make it a religion,
lakini hii sio dini, ni ushirika.
but it is communion.
Unaishi kwa ajili yake yeye aliyekufa.
You're living for him who died for you.
Hatumjui Kristo kwa njia nyingine, tunamjua Yesu aliyekufa akawa hai tena kwa ajili yetu.
We don't know Christ in any way. We know the one who died and he became alive again for us.
Sasa tutaishi kwa ajili yake, tutaishi kwa ajili yake.
We're going to live for him. We will live for him.
Haleluya! Tutaishi kwa ajili.
We will live for him.
Huo ndio wokovu.
That is salvation.
Kwa hiyo inatufanya maisha yetu yawe dhabihu kwa Mungu.
Makes our life to be sacrificed before God.
Hebu angalia Wakorinto wa kwanza
1 Corinthians
sura ya 10
chapter 10,
mstari wa 31.
verses 31.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 31.
1 Corinthians 10:31, the Bible says,
Biblia inasema, basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu.
therefore you eat or drink, whatsoever you do, do all the glory of God.
Umeelewa? Hapo wewe sio sawasawa na dada yako ambaye hajaokoka.
Like your unborn sister,
Yeye anaweza akaenda kwa mume akaamua kuondoka wakati wowote, maana anaishi kwa ajili yake, lakini wewe unaishi kwa ajili ya Mungu.
she can go to the hubby and leave anytime because they're living for themselves. For you, you're living for God.
Kwa hiyo huwezi ukamwacha mume wako vyovyote, huwezi ukamwacha mke wako vyovyote.
You can't leave your husband anyhow or your wife anyhow.
Ni mpaka kuna kitu kilichosemwa na maandiko, la sivyo utaendelea kukaa naye.
There's something spoken by the scripture. Or else you keep staying with him.
Wewe hufanyi kazi kwa sababu tu ya mshahara.
You're not working because of your salary.
Wewe hauko sawa na wengine, unafanya kazi kwa ajili ya huyo aliyekuokoa.
You're not like others. You're working for him who saved you.
Wewe huendi kulima kwa sababu nyingine, hufanyi biashara kama wengine.
You don't farm because like others. Not like others do business.
Ndio maana huwezi ukaanza kukwepa kodi ya serikali, huwezi ukaanza kuishi na magendo na vitu vingine, kwa sababu wewe maisha yako tofauti na wengine.
You can escape the taxes. You can't live with other things and other things because your life differs from all others.
Kila ulifanyalo unalifanya kwa utukufu wa Mungu.
Whatever that you do, for the glory of God.
Sasa mwanamume.